Sana. Sasa swali linakuja, kwa nini Diamond Platnumz ameamua kununua hii Rolls-Royce Cullinan licha ya kuwepo kwa aina kadhaa za magari hayo? Kwanza tufahamu ni nini maana ya neno Cullinan. Pengine tukapata jibu la kwa nini gari hii imekuwa chaguo la msanii Diamond Platnumz kwenye hili gari la ndoto zake. Achana na hilo jina Rolls-Royce, tulichambue kwanza neno Cullinan. Cullinan hii ni almasi kubwa, bora na yenye thamani zaidi kuwahi kupatikana duniani, yenye uzito wa carats 3106 ambazo ni sawa na gramu 621.35. Hili ni jiwe la almasi lililopatikana katika mgodi mmoja mkubwa ulioitwa Premier Number 2 Cullinan huko nchini Afrika ya Kusini. Ilikuwa tarehe 26 Januari mwaka 1905 ambapo baada ya kupatikana almasi hiyo ya ajabu ilipewa jina la Thomas Cullinan ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa mgodi huo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1905, na kutokana na thamani kubwa ya jiwe hilo la almasi ambalo ni kubwa zaidi duniani, Aprili mwaka 1907 liliwekwa sokoni huko London, japo halikuweza kuuzwa kwa wakati huo mpaka baada ya miaka miwili kupita. Na baadaye mnamo mwaka 1907 huo huo liliuzwa, ambapo inaelezwa serikali ya Transvaal Colony ilinunua almasi hiyo ikiwa chini ya waziri mkuu wa Uingereza Louis Botha, ambaye yeye akaliwasilisha kwa mfalme wa Uingereza wakati huo Sir Edward wa saba. Sasa swali ni je, inawezekana msanii Diamond Platnumz kanunua gari aina ya Rolls-Royce Cullinan kulingana na historia ya jina la gari hilo kuwa linaendana na jina lake, yani Diamond kwa Diamond, au sio bana? Hilo nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo anavifahamu Diamond Platnumz mwenyewe, lakini kwa sasa tutoe pongezi za dhati kwake, na amekuwa ni miongoni mwa wasanii wa mfano bora sana wa kuigwa kwa vijana wengine ambao wanaendeleza struggle. Hiyo ni kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ama.